Crispin Ngushi, chuma cha Mjerumani.
Kwa nini chuma cha Mjerumani?
Mimi sinaamini vyuma vya Ujerumani ni vyuma vile nganga nganga kama Adolf Hitler.
Basi hiki ni chuma cha Tanzania.
Ah, safi kabisa. Bwana, nipo na Crispin Ngushi, chuma cha Tanzania. Una baya mwanangu. Vipi lakini?
Nakubali bwana. Fresh kama kawaida.
Unyama ni mwingi. Bwana, mazoezini hii leo. Kwanza wanao mpaka sasa hivi hawajaloa hapa.
Bado mechi, hakuna mechi ndogo eh.
Eh?
Siku zote wanasema mechi ndogo hakuna.
Hata za kirafiki.
Yeah, yani mechi ni mechi, kwa focus ya mechi inakuwa ni mechi kama mechi nyingine.
Kwa sababu unajua
Kwa sababu kila mtu anayeingia uwanjani hapo kajiandaa eh.
kajiandaa.
Huwezi jua amekuja vipi katika friend mechi yake. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu tunachukua kama ni sehemu ya kipimo kwetu, ni kipimo sahihi hata kama ni ashiriki ligi yoyote, lakini mechi ni mechi.
Mpaka sasa hivi tunakaribia kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Unajivunia nini mpaka sasa hivi Crispin Ngushi kwenye hichi ambacho tumekianza msimu wa 2024-2025?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Toka tumeanza raundi hii ya kwanza mpaka sasa tunaimaliza. Najivunia vitu vingi. Kimoja wapo ni kuwa mmoja wa familia ya Mashujaa. Kwa upendo na amani na furaha tumeishi kwa muda mfupi sana, lakini tumetengeneza kitu ambacho kila mmoja anakiona na anafurahia, kwa sababu tumekuwa wamoja kwa kila kitu na tumeweza kuisaidia timu yetu kuweza kupata alama kadhaa kwenye raundi hii ya kwanza. Tunamshukuru Mungu. Nao focus yetu ni kwenda raundi ya pili. Yeah.
Unaamini mpaka sasa hivi Mashujaa ipo sehemu ambayo wewe binafsi ukiulizwa Mashujaa hapa ilipo unasema walau tupo sehemu nzuri ama sehemu salama?
Naweza nikasema ni sehemu nzuri kwa namna nyingine, na nasema sio sehemu nzuri kwa namna nyingine, lakini all in all kila mmoja anapambana kwa nafasi yake, lakini mimi kwa nafasi yetu tuliyokuwepo naona ni nafasi nzuri kwetu kwa raundi ya kwanza. Tunaendelea kupambana kwa ajili ya nafasi ya raundi ya pili.
Ngushi, unaamini kuna mechi kubwa na mechi ngumu?
Yeah, naamini.
Mechi kubwa kwako ni za aina gani, unazipambanua vipi, na mechi ngumu unazipambanua vipi?
Mechi ngumu ni mechi zote za away zinakuwa mechi ngumu, haijalishi unacheza na timu gani, mechi zote za away ni mechi ngumu.
Ila mechi kubwa
Mechi kubwa ni mechi ambazo unakutana na watu wachezaji maprofessional wengi. Yes, kwa mfano labda timu ambazo zimesajili maprofessional wengi ni mechi zinakuwa ni mechi kubwa kwa sababu kila professional anakuja na tabia zake na aina yake ya uchezaji. Unajua sisi Watanzania wengi tumezoeana na tunafahamiana. Kwa hiyo kila mchezaji mgeni mpaka kumzoea, hiyo mechi inakuwa ni mechi kubwa kwako.
Nitajie mechi timu nne ambazo kwako unapambanua kama mkikutana ni mechi kubwa.
Simba, Yanga, Azam, Singida.
Singida. Una enjoy kucheza mechi kubwa ama una enjoy kucheza mechi ngumu?
Yeah. Na enjoy kucheza mechi kubwa.
Mechi kubwa. Umesema Yanga hapa. Mechi iliyopita ilikuwa ni dhidi ya Yanga, amefunga mabao 3-2. Kwako wewe uliona ni mechi ya namna gani ile dhidi ya Young Africans kutofautisha na mechi nyingine ambazo ulicheza dhidi ya Yanga?
Nilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu wachezaji wengi matured wapo katika klabu kubwa eh. Sio klabu ndogo wapo, lakini asilimia kubwa wapo katika vilabu vikubwa, na kutokana na the way malipo yao yalivyokuwa, kwao wanakuwa na kitu kikubwa cha ziada. Sisi kama sisi wachezaji wa timu ambazo sio kubwa kama zile, tunatamani kucheza na timu zile ili tujifunze vitu. Na vile vile unakuwa na performance nzuri mchezaji ukijituma, ukijitolea kwa sababu ya ukubwa wao, kwa sababu unaweza ukashindana nao kitechnique na ukajifunza technique kupitia wao pia. Kwa hiyo unajifunza vitu vingi na unajijenga pia pia kiakili.
Baada ya mechi ulipiga picha na mwanao, alikuwa ni Kibwana ni Kibabage?
Alikuwa Kibwana na Bakari Nondo.
Ilikuwa na Bakari Nondo. Kuhusu kuwasiliana hiyo haina shaka hiyo.
Hamna shida, sisi tunawasiliana vizuri tu.
Kila kukicha.
Yeah.
Nataka performance ya Kibwana. Hii ni personal kwa upande wako wewe. Unajua kuna muda mrefu wa kucheza hapa mwanawe. Lakini kaja sasa hivi anakiwasha. Ulikuwa unaamini, sio tu ulikuwa unaamini, na bado unaamini kwa Kibwana Shomari akizidi kupewa nafasi kwenye uwezo wake.
Sina shaka na Kibwana. Toka nimemjua Kibwana mpaka leo hii, Bado naamini katika uwezo wake na bado naamini katika kipaji chake. Kibwana ni mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri. Alikosa tu nafasi, na sio kwamba hajui mpira, sio kwamba eti hana uwezo wa kucheza klabu ile kwa kipindi kile, no. Alikosa nafasi kwa sababu mtu aliyekuwa anacheza nafasi alikuwa na deserve kucheza kwa wakati ule. Unajua ligi ni ndefu, kuna majeruhi, kuna mchezaji kuchoka, kuna performance ku drop. Kwa ndio ile nafasi ambayo Kibwana sasa anaweza kaitumia na kuonesha kile alichokuwa nacho ili aendelee kuwaaminisha mashabiki wake na uongozi mzima wa klabu yake kwamba yeye ana kitu ambacho anacho bado. Nafikiri ameonesha ndani ya mechi hizi mbili kwa kupata nafasi na kila mtu kakiona, kwa sababu Kibwana watu wanamjua na walikuwa wanatamani wamuone. Kwa nini Kibwana achezi, kwa nini Kibwana achezi?
Sahihi.
Ilikuwa ni kipindi cha mpito na nafasi tu katika klabu kwa sababu ya mtu alicheza position yake. Lakini kwa sasa akapata nafasi na ameonyesha kitu ambacho anacho. Kila mmoja kaamini kwamba Kibwana yes ana deserve kuendelea kubaki Yanga na kuendelea kuitumikia Yanga kwa kipindi chote.
Crispin Ngushi anaridhika na uwezo alionao mpaka hivi, aliouonyesha mpaka hivi sasa?
Sio kidogo. Naridhika sana na bado naendelea kumuombea aendelee kufanya zaidi ya vile alivyofanya sasa.
Kwako wewe binafsi Crispin, wewe sasa Crispin, unaridhika na ulichokionyesha mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC?
Siwezi kusema sijalizika. Mimi kama mchezaji nimeridhika na naendelea kuendelea kupambana niweze kuridhika zaidi kwa sababu nisiishie hapa. Nikisema nimeridhika nitakuwa nimeboteka. Natamani niendelee kufanya zaidi ya hapa. Kwa hiyo naendelea kujituma ili niweze kufanya vizuri zaidi ya hapa nilipofanya.
Mechi gani ambayo mpaka hivi sasa ina kumbukumbu kichwani kwenye hizi mechi ambazo tumecheza kama si 13, 14, 15 hapo? Ipi bado kwako wewe Crispin Ngushi ipo kichwani kwamba ile kama sio kwenye kupata ushindi ilikuwa kidogo tunapata ushindi, ama kama si kwenye kufungwa ilikuwa kidogo tunafungwa? Yaani kwenye engo yoyote bado ipo kichwani kwako?
Ilikuwa mechi na dhidi na Azam.
Azam FC eh?
Yeah.
Ile mko nyumbani.
Kigoma, yeah.
Okay.
Ni mechi ambayo ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa mechi nzuri pia. Tulipata nafasi tukakosa, wakapata nafasi wakakosa. Ni mechi ambayo naikumbuka. Nakumbuka mara mwisho nilipata nafasi ya mwisho mimi one against one na goalkeeper. Kipa kwa ubora wake alionyesha ubora wake akaweza kusave, na wao pia walipata nafasi one against one Saaduni na goalkeeper, nao kipa akaonyesha ubora, Saaduni akaonyesha ubora pia, wakakosa nafasi. Kwa hiyo ni mechi ambayo naikumbuka. Yeyote alikuwa anafungwa kwa ule mchezo kutokana na mchezo jinsi ulivyokuwa unaenda na wachezaji wote walikuwa wameshajiandaa vizuri, saikolojia zao na performance ilikuwa nzuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri na ilikuwa inavutia kiujumla. Kwa hiyo naikumbuka bado.
Wewe ni role model wa Camavinga.
Hapana.
Umwangalie kabisa Camavinga.
Namwangalia kwa sababu naangalia mpira. Kwani umesema kama vingo kwa sababu ya rasta?
Unaona rasta.
Na mbona Vinicius anaweka rasta? Wachezaji wengi mbona wanaweka rasta?
Kwa kilichokufanya umeweka rasta kuna mtu ulimtizama lakini ni wewe.
Hapana, nimefuga tu nywele mimi mwenyewe tu.
Unajua kuna unaweza ukawa nazo lakini kuna mtindo wa kuziweka.
Hamna bwana, hamna.
Mbona wapo ambao umefanya wewe kama Crispin Ngushi, kama chuma cha Kitanzania.
Sijafanya kwa kuiga kwa kweli. Siwezi kusema nimefanya mimi kama mimi tu. Chuma cha Tanzania kabisa.
Bwana, tumalizie nje ya soka. Kitu gani wewe unafuatilia sana au unapenda kukifanya?
Mimi napenda sana kusikiliza muziki.
Okay. Wachezaji wengi ambao nimekutana nao wanapenda sana kucheza PlayStation.
Yes. Mimi pia napenda lakini
Ukikaa hivi one against one PlayStation.
sio mzuri sana lakini kwa kiwango changu, kwa kiwango changu naweza nikacheza fresh.
Bora umekimbia kabisa hiyo ligi. Maana ningekuaibisha vibaya. Ukiwa one on one, bora umesema mapema.
Kuna yani kucheza nacheza lakini sio kusema mtaalamu kwa sababu kuna wataalamu.
Sawa sawa. Semaji? Vipi semaji? Nilikuwa naongea na Ngushi hapa kwenye upande wa masuala ya nje ya boli.
Ndio. Eh, eh,
Nikamwambia wachezaji wengi kwenye vitu ambavyo wanapenda nje ya soka ni kucheza PlayStation.
eh,
Nikamwambia unapenda PlayStation? Akasema anapenda. Kucheza vipi? Akajikataa kidogo kwamba tukikaa one on one hivi unaweza ukanifunga.
eh.
Semaji, unapenda nini nje ya soka au nje ya kutazama vijana wako kama hivi?
Mimi napenda kuucheza pia. Yaani nje ya kuongelea napenda kucheza.
Wewe mwenyewe unapenda kucheza.
Napenda kucheza. Pia napenda PlayStation kama hivyo.
Okay. Kwa ukikaa na Ngushi hapa atoboi.
Nikipata Ngushi
Ananikimbia kila siku, ninayo kambini pale.
Ngushi Ngushi
Kila akiniona nimekaa kwenye TV na wafunga watu yeye anakimbia.
Anakimbia
yaani Ngushi kiwango chake kidogo sana.
Hawezi kucheza na
kwenye PS.
Yaani kwenye PS kwa level aliyokuwepo bado sana, ndio maana anajifuafua kwanza na vijana fulani fulani.
mimi. Hajawahi shika padi, hajawahi shika padi nikiwepo. Anakimbia kabisa.
Yaani kwanza Ngushi ubaya wake akicheza PS anakuwa na maembe mabichi. Yaani anataka kupoteza sasa maembe mabichi ya nini kwenye utakuta kaika tu mezani maembe mabichi na chumvi.
Ya kazi gani?
Sasa tunacheza PS tunalishana maembe.
Ngushi umemwona semaje akipiga piga bao au anatufunga kamba?
Msemaji wetu anapenda mpira na ni mtu wa mpira.
Na anacheza.
Unajua siku zote sio watu wote ambao wanakuwa kwenye tasnia ya mpira basi wanaweza kucheza mpira, no. Huyu ni mtu ambaye yupo kwenye tasnia ya mpira na anaweza kucheza pia. Sometimes huwa akiwa free anakuja amevaa uniform, anakuja tunafanya naye mazoezi fresh.
Napiga vizuri.
Unajua umetupiga kamba semaji.
Bado uamini?
Hapo nimeamini.
Wewe unafikiri mimi ni msemaji yule wa kulopoka lopoka?
Totally yani. Wewe ni msemaji na unacheza.
Yaani mimi msemaji afu nacheza.
Msemaji afu mchezaji.
Kuna tofauti ya kuwa msemaji na kuwa msemaji ambaye unacheza mpira.
Sasa mimi ni msemaji chezaji, yaani semaji chezaji.
Yaani msemaji ambaye anaujua mpira.
Msemaji chezaji. Kwa hiyo unachokisemea unakielewa.
Yaani ninakielewa
Ukisema pale amekosa pasi, maana yake unajua pale kwa nini amekosa hiyo pasi.
na wanajua wenyewe kwamba wakija baada ya mechi assessment za timu tunazifanyaje, na mimi nakuwepo miongoni mwa wale wa kufanya kwamba bana, Ngushi, mikimbio yako ilikuwa nyuma ya mabeki au mbele ya mabeki, ulikuwa unapokeaje mali, unareceive vipi?
Pale.
Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kuusemea mpira.
Wapo kuna wasemaji ambao hawaujui mpira hapa hapa nyumbani.
Wengi sana. Yaani sio nyumbani tu, hata nje ya nyumbani. Yaani wengi wamekuja kutafuta content kwenye media na nini, lakini sio wasemaji wazuri.
Okay.
Ni wasemaji ambao wapo kwa ajili ya kutafuta umaarufu na nini, uropokaji. Na ndio maana unaona sisi mara nyingi hatuendi viral sana kuongea, kwa sababu tunatakiwa tuongee tukiwa na kitu cha kuongea.
Ndio.
Sio kila siku tu tuonekane kwenye media kwamba Ayoma
Imradi tu unaongea.
sasa unatakiwa unaongea nini na kwa wakati gani? Na kipi kinachokufanya ukaongee? Sio tu kila muda umekaa tu na kwa sababu mic zipo basi tunaziomba tu zije. Kwa sisi occasion kama hizi ndio tunapenda kuzungumzia mpira.
Uongee. Na unajivunia kuwa msemaji ambaye unacheza mpira.
Yaani ni baraka kwenye hilo, ndio maana wananiita semaji sokwe. Ni semaji sokwe.
Sokwe. Maana yake msemaji ambaye uko nyumbani pale.
Niko nyumbani kabisa.
Mashujaa Football Club, chama la wana.
Ukinikuta pale Ikigoma, Ituli hamwe tu.
Msemaji anamaliza hivyo bwana, na hilo ni Media Day ya Mashujaa, na sisi tumefika hapa, lengo ni kukuhabarisha na kukuonyesha kile ambacho kinaendelea hivi sasa.